This is KTN News.
Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Zaidi ya Watanzania 132 waliokuwa wakiishi nchini Msumbiji tayari wamefukuzwa na kurejeshwa nchini Tanzania kwa madai ya kuishi nchini humo bila kufuata sheria za uhamiaji. Serikali ya Msumbiji imekubali kuwepo operesheni maalum ya kuwakamata na kuwarejesha nyumbani wageni wanaoishi katika mji wa Delgado panapoaminika kuwa na idadi kubwa ya raia wa kigeni.
Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania umekiri kwamba kumekuwepo na tukio la Watanzania ambao wamefukuzwa kutoka nchini Msumbiji tena kwa kutumia nguvu. Katika ripoti iliyotolewa na wizara hiyo inaeleza kwamba mamlaka zinazohusika nchini Msumbiji zimekiri kwamba maafisa wake wametumia nguvu zaidi. Na nimekutana na mtaalamu wa masuala ya sheria na haki za binadamu ambaye ameeleza kinagaubaga kuhusiana na swala hili la Watanzania kufukuzwa kutoka nchini Msumbiji.
Kilichotokea jana na juzi, tumepata taarifa kutoka kwa waziri wetu, ofisi ya mambo ya nje hapa Tanzania, wizara, kwamba wale walikuwa ni watu ambao walikwenda pia kinyume na taratibu za sheria za kule na ni wengi wapatao zaidi ya 100. Na sasa serikali ya kule ya Msumbiji inafanya operation ya kuwaondoa wahamiaji haramu. Kwa hiyo wale inaonekana ni sehemu ya wahamiaji ambao wamekwenda kule bila taratibu za kisheria. Lakini kinachotushangaza ni kwamba operation hiyo sasa inapofanyika, kama ulivyowasikia walalamikaji wananchi wale wa Tanzania wanasema ukiukwaji wa haki za binadamu umefanyika, kuna watu walikaa muda mrefu kule, wamejiestablish, wana familia, wana mali, lakini muda waliopewa kuondoka ni mchache. Wengine wamefika hatua wamesema hata matukio ya kubakwa yapo, sasa hayajathibitishwa, lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba hayo ndio mambo ambayo Watanzania wale wameeleza.
Katika sakata la Msumbiji ni sheria gani ama misingi gani ya haki za binadamu inakuwa imevunjwa?
Kama ni mhamiaji haramu, sheria zinasema anatakiwa akamatwe, afanywe nini, apelekwe mahakamani, taratibu zifuatwe. Lakini kitendo cha kutaka kuwachukua na kuwarudisha ghafla kule walikotoka bila kujali maisha yao, familia zao, vitu vyao, hapo ndio tunakuja kukiuka haki za watu hawa za kawaida za kibinadamu.
Kashishi la Watanzania ambao wamerudishwa kwa nguvu kutoka nchini Msumbiji linaelezwa kwamba linaweza likafubaza uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi ya Msumbiji. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Turejee humu nchini ambapo aliyekuwa mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amehamia chama cha ODM kutoka Jubilee. Wanjala aliyeongoza eneo hilo kutoka mwaka wa 1997 hadi mwaka wa 2007 amefanya uamuzi huo kutokana na shinikizo za wafuasi wake ambao walikihama chama cha Jubilee. Kwenye mkutano na wajumbe wa chama cha ODM, Wanjala amesema kuwa siasa za naibu rais William Ruto zimechangia uamuzi wake, huku akiahidi kukutana na kinara wa muungano wa NASA na pia kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa mikakati zaidi.
Lazima ukiitwa uende. Ukifika huko unaweza kubali ile umeambiwa ama ukatae ile umeambiwa. Sasa hiyo ndio mtego mmeniwekea. Na mimi vile ninaelewa, hata Biblia inasema na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mimi Raphael Wanjala sijipigii kura. Mimi hupigiwa kura.
Gavana wa kaunti ya Kisii, kunradhi, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amevunja kimya chake kuhusiana na madai ya ufisadi yanayoikabili serikali yake. Ojaamong amewashtumu wapinzani wake wa siasa kwa kutoa madai hayo na kuongeza kuwa ni propaganda za siasa.
Ukweli ni kwamba serikali hii ya Governor Ojaamong kwa ushirikiano ambao ulikuwa nao na County Assembly, kama executive wangeamuka na wafanye kazi, Tungekuwa tumepiga hatua kuliko tulivyo leo. Kwa mfano, kuna maeneo wodi kama yangu ya Nangina, contractor anajenga nursery for 4 good years. Ukienda Kabodo, 4 good years, nothing has happened. Odiado, 4 good years, nothing has happened. And those are flagship projects. Kwa hivyo project ambazo zimefanya governor wetu akapata nafuu sana ni ward based projects. Lakini zile flagship project ambazo zinastahili kuwa implemented na executive wenyewe, usema ukweli, hawajafanya lolote.
Auditor General, Public Accounts Committee, wache wachunguze. Ikiwa kuna ushahidi, au watu wanaweza chukuliwa hatua. Lakini kutembea tu ukitangaza mtu fulani ufisadi, mimi mwenyewe sikubaliana, lazima nipate ile ripoti kutoka kwa independent institutions ambayo serikali imeweka.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN, lakini hivi punde tarejea na yanayojiri. Usiondoke.
This is KTN News.
Madaktari sio kama ati walimu, watoto watakaa nyumbani. Hapa tunaona uhai wa mtu uko katika ile hali mbaya.
It is not an easy ride.
Well, you should be clamoring for a seat at that negotiating table.
So would you like us to issue an ultimatum or what are you looking for, Yvonne?
I'm asking what you would like to do.
No, no, no. We are not going to do any such thing.
Yeah.
It's about going head to head,
I don't have to win the heart of people I've collected. It's you as a mheshimiwa to then be able to preach.
You do need to win Just a minute.
Just talk about this after this.
eye to eye,
Today, if you want to bank 1 million shilling to your account in Kenya, you must give reasons where you got the 1 million.
Are you then saying here that Eurobond was above board and all of the money came in?
There is no one single shilling of Eurobond lost.
the hard interviews,
Would you be willing to have EACC come in and take a look at your books?
People, we would. We would.
Have you invited them?
Yeah, we would. We have written to them.
We spend too much time arguing on politics, the parties and all that.
You are either with us in a six-piece suit or you are out.
Who is to blame? What do we need to do?
Teachers are teaching robots.
A dictator of a principle.
We take you down memory lane.
The whole world was remembering that a year ago, we lost Jonah Lomu.
We break down the numbers that matter to you.
Is 1.2 billion people. One manufacturing job creates 15 jobs outside the factory.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka hadi katika Mahakama Kuu ambapo uamuzi utakuwa unatolewa na Jaji Chacha Mwita kuhusiana na kama ni halali kwa IEBC kusimamisha usajili wa wapiga kura hii leo.
The Elections Act 2011. Anything else he submitted would be a denial of the citizen right to register and vote. Mr. Sembo, Learned Counsel for the Interested Party, supported Mr. Omtatah's argument and application. He referred to Article 884A, which requires that there be continuous voter registration. He also referred to Article 833, which says that any administrative arrangement should not deny a prospective voter from registering and subsequently voting. Learned Counsel further submitted that the right to vote is a constitutional right and that should not be taken away in any manner that seems to violate the Bill of Rights. Counsel emphasized that the fact that the first respondent has a constitutional mandate to continuously register voters and cannot has a constitutional mandate to continuously register voters and cannot abdicate that duty. Mr. Gumbo, Learned Counsel for the first respondent, opposed the application through a replying affidavit filed on 16th of February 2016.
He submitted at length on why the orders should not be granted, and of significance to the motion, counsel submitted that the prayer sought cannot be granted since the first respondent has not stopped voter registration. According to counsel, what was to terminate on 14th of February was mass voter registration, an exercise that was initiated to allow as many voters as possible to register as voters. According to counsel, voter registration is continuous and has been going on as required under Article 8.8 sub-Article 4, and will only close 6 days to the election as required by Section 5 of the Elections Act. Counsel submitted that although there is a continuous voter registration in every constituency, the first respondent cannot force people to register for purposes of voting. Due to strict timelines and budgetary constraints, Learned Counsel submitted, it would impact negatively on the first respondent if the orders sought in the motion were granted, since the first respondent has a duty to prepare and conduct a fair and credible election. Learned Counsel maintained that the first respondent has mandate to carry out registration, but wondered who has complained of a failure to register because the petition does not include a single person who has come to court to complain of not being able to register. He referred to a number of decisions and urged the court to go by those decisions in dismissing the application. His view was that any steps taken to extend mass voter registration will have a serious implication in the timelines for preparing election for 8th of August 2017. He therefore urged the dismissal of the motion. Mr. Mutinda largely coincided with Mr. Ogumbo and submitted that the motion in court does not warrant grant because it does not establish a prima facie case as required under Gela versus Kasman Brown. I have perused the motion, affidavit in support, and the one in reply and oral submissions by counsel. The applicant has sought this court's discretion to stop the first respondent from closing voter registration, which was due to close on 14th of February 2017, until his petition is heard and determined, or until 60 days to the election. However, according to the first respondent, voter registration will continue until 60 days to the election day, that is sometime in May 2017. Voter registration is a constitutional right. It is clearly provided for in the Constitution. Every citizen has a right to vote and be voted for. He or she can only do so, that is, exercise the inalienable right to vote by registering. Voter registration is continuing even as this case goes on, only that it will be scaled down to the constituency level. Sorry. The first respondent has argued that extending voter registration any time after today will have serious implications to the first respondent. This court is aware that the first respondent has a constitutional mandate to perform and will only interfere in exercise of its jurisdiction under Article 165(3) if there is evidence that the first respondent has acted unlawfully or irrationally. From the submission tendered on behalf of the first respondent, there is no evidence that the voter registration will be closed anytime soon. What was to end was the initiative rolled out to reach as many voters as possible, called mass voter registration. To conduct such an exercise involves mobilization of personnel and equipment and has financial implications. The first respondent has power to extend mass voter registration on assessment of the needs and the resources available. To my mind, the issues for determination are not in the motion, but in the petition. The petition raises substantial issues that would have been addressed in order to conclusively determine this matter. For instance, even if I granted the orders, There is still the question of what documents potential voters will present during registration. There is also the question of whether passports should be used, should be valid or not, or whether birth certificates should be used or not. From that perspective, allowing mass voter registration to continue, which is at the discretion of the first respondent, will not be the solution. Which document will be used even during continuous voter registration is critical, and without resolving that issue, it will not conclude this matter. That is where the petitioner's main concern is. I'm alive to the provisions of Article 83, Sub-Article 3, which provides that administrative arrangements for registration of voters and the conduct of elections should not be designed to facilitate, should be designed to facilitate and should not deny a citizen the right to vote or stand for election. The question is whether arrangements to continuously register voters at the constituency level has in any way negated the provisions of Article 83, Sub-Article 3, and therefore violated the voters' rights. The petitioner has argued passionately that it has. He has also given examples of some areas in this country where the ward may be as big as the constituency, and that people may have difficulties accessing the constituency headquarters for purposes of registration as voters. That argument is not without merit. That perhaps informs why the first respondent has to conduct periodic mass voter registration. The first respondent has not shown any sign of extending the period for mass registration to allow those who would have wanted to register, register for purpose of voting. Although this court should not get involved in administrative matters of the first respondent, taking into account the fact that this exercise has been going on for 1 month, that was due to close on 14th of February 2017, and in order to give any would-be potential voter to register, and taking into account the logistical and financial implications of extending the period for mass voter registration as the petition has urged, I will make the following orders. Number one, the notice of motion dated 13th of February 2017 is allowed in part. Two, the respondent, that is Independent Electoral and Boundary Commission, is hereby directed to continue with mass voter registration up to 19th of February 2017 at 6 p.m., after which it shall stand closed. Each party do bear their own costs.
We are most obliged, my lord. My lord, we would, on behalf of, I believe, all the parties, asking for the copies, I mean, copies of typed ruling, if it could be available for the convenience of the parties.
The copies will be available. I don't have to make that order. I have one copy. You just apply to the registry.
Thank you very much.
Yes. Thank you.
My lord, we are still on my feet. I think because we had also earlier in the day discussed about the urgency of this matter, would it be now an opportune moment to perhaps consider getting directions on the main petition?
Chacha Mwita wa Mahakama Kuu.
Omtata, you ready?
Naam, ni Jaji Chacha Mwita wa Mahakama Kuu ambaye ameiamuru IEBC kuendelea na usajili wa wapiga kura, usajili wa halaiki hadi tarehe 19 mwezi huu wa Februari mwaka huu 2017. Alikuwa yule ambaye alikuwa ametoa hoja hiyo kwa mahakama hiyo ni Okiya, mwanaharakati Okiya Omtata, ambaye alikuwa anahisi kuwa katiba inakiukwa, kwani kulingana na katiba Usajili wa wapiga kura unapaswa kuendelea hadi kabla siku 60 kabla ya uchaguzi mkuu ambao utakuwa Agosti tarehe 8. Na kulingana na Jaji Chacha Mwita, kulingana na mawakili wa IEBC walikuwa wamesema kuwa hawataki muda huo uongezwe kutokana na matatizo yatakayotokea katika ratiba ambayo inafuatiliwa kabla ya uchaguzi mkuu, na pia kuwa kuongezwa kwa muda wa usajili wa halaiki utagharimu pesa nyingi zaidi, mamilioni ya pesa. Lakini Jaji Chacha Mwita ameamuru kuwa IEBC iendelee na usajili wa halaiki hadi tarehe 19 mwezi huu wa Februari mwaka huu 2017. Mbali na hilo, IEBC pia ilikuwa imetaja kuwa kile ambacho kilikuwa kinasimamishwa ni usajili wa halaiki wa wapiga kura, lakini usajili ungekuwa unaendelea katika maeneo bunge mbalimbali. Lakini katika habari za hivi